Katika mimbar khutba mbili, na sikusimama kutafsiri khutba. Khutba imeeleweka, imezungumzia siku ya leo ni siku kubwa, ni siku adhim, ni siku ya furaha kwa Waislamu. Siku ya leo Mwenyezi Mungu ametuharamishia kufunga, na siku ya leo tufanyeni wingi kutoa sadaka kwa mafukara, kwa mayatima. Na siku ya leo ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema kubwa aliyotuneemesha sisi ummati Muhammad. Jambo kubwa ambalo kwamba nataka kuzungumza, nitachukua dakika chache sana, ndugu zangu Waislamu. Suala lililoko hapa, jambo ambalo kwamba nataka kulizungumza nikiwa niko mbele yenu na nikiwa nina imani, wako ndugu zangu ambao kwamba wanaotizama live hivi sasa hii khutba. Hivi sasa si wakati wa kujibizana, hivi sasa si wakati wa kulumbana, hivi sasa si wakati wa kurushiana maneno ya kwamba jana watu wamekula Eid, leo watu wameswali swala ya Eid. Ndugu zangu, haya ni mambo ambayo kwamba twatakiwa hivi sasa tuyaweke pembeni, tuangalie jambo moja ambalo kwamba limetukabili sisi Waislamu, nao ni tukio la ndugu zetu ambao kwamba wako Falastini. Ndugu zetu wale ni Waislamu, ndugu zetu ambao wako Falastini, shida ambazo kwamba wanaozipata. Mimi na wewe tulikuwa tukifunga Ramadhani, tukifuturu, tukilala, tukiamka tahajjud, lakini ndugu zetu Waislamu Falastini hawakuijua Ramadhani iko namna gani, hawajui hata salatul Eid iko namna gani, kwa sababu mitihani walioipata wao, mashambulizi, watu wauawa, mashambulizi mpaka katika msikiti wa Aqsa, Masjidul Aqsa, ndani ya msikiti. Ingieni katika social media muangalie namna Waislamu wanaodhalilishwa ndugu zetu wa Falastini. Hivi sasa ni wakati wa sisi kuwakumbuka wao, kushirikiana na wao katika dua. Si wakati wa kusema jana watu wameswali Idi hawako sawa, leo watu wameswali Idi wako sawa, aliyeswali jana, aliyeswali leo. Haya mambo tuyaweke pembeni, sote ni Waislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hivi sasa ni wakati sisi kushikana kwa pamoja kuwaombea ndugu zetu wa Falastini. Tusiangalie madhehebu, kila kitu tuweke pembeni. Linapotokea tukio la Uislamu linaowahusu Waislamu, maadamu ndugu yako Muislamu ana kalimatu shahada kwenye moyo wake, huyo ni ndugu yako Muislamu. Innamal mu'minuna ikhwa, almuslim akhul muslim. Qur'an inatuelezea waumini ni ndugu, na Mtume atuambia Muislamu popote alipo ni ndugu yako. Kwa hivyo ndugu zangu, ni sisi kuwaombea Mungu. Hatuna uwezo wowote wa kuwasaidia, lakini tuna imani dua zetu tutakazokuziomba hapa zitawasaidia, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake Mtume atuambia nini? Ad-du'a silahul mu'min, dua ndiyo silaha kubwa kwa mu'min. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwaombee Mwenyezi Mungu ndugu zetu walioko Falastini, Mwenyezi Mungu awape ushindi, Mwenyezi Mungu awape nguvu, Mwenyezi Mungu awanusuru, kwa sababu Masjidul Aqsa ni msikiti namba 3 katika dunia. Wa kwanza ni msikiti wa Haram ya Makka, ya pili ni msikiti wa Haram ya Madina, alafu ya tatu ni Masjidul Aqsa. Na msikiti wa Aqsa ndiyo kibla cha kwanza cha Uislamu. Msikiti wa Aqsa imeelezwa kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Leo wafanya mashambulizi katika msikiti wa Aqsa, ndugu zetu wanadhalilishwa, wananyanyaswa, wanasikitika katika siku ya leo. Kwa nini sisi leo tusiwakumbuke kwa dua? Leo ni siku ya adhimu, ni siku ya furaha, hakuna cha kuwasaidia ila ni mimi na wewe tuombe dua. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah.
آمين يا الله، آمين يا الله، آمين يا الله.
اكفنا شر العدا وخذهم وبددا واجعلهم لنا فدا وعبرة للناظرين.
آمين Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.